Wa nguvu. Unahitaji uwe na wingi wa nguvu. Kwa kukosa wingi wa nguvu unapigwa kiuchumi, unapigwa na adui. Na ndio maana nimesema hapa utajiri au fedha ni kitu cha kiroho. It is a spiritual. Wealth is a spiritual before it's come to become a materials. Kama hujapewa katika ulimwengu wa roho, huwezi kupewa katika ulimwengu wa asili. Kama uchumi wako hujapewa katika ulimwengu wa roho, na mambo yote ukisikia vita vyetu si vya nyama na damu, bali ni vya kiroho. Umaskini hauanzagi kile ambao umeona. Ugonjwa. Kuna mtu ambaye aliniambia kwamba aliota ya kwamba amefura mguu. Asubuhi akiamka amefura mguu. Unajua kwa nini? Aliona katika ulimwengu wa roho. So mambo yote ambayo unaona yanakuja kiroho. So wakati tunaongea about utajiri au fedha, ni kitu cha kiroho mpendwa. Na kama ni kitu cha kiroho, you have to be filled with the power of the Holy Spirit. Ndio unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu zitakuwezesha kuweza kupigana na adui yoyote ambaye atakuwa mbele yako. Maana huyo adui anayekuja lazima anyenyekee. Lakini je, uko na nguvu? Kuna wengine hata mjaokoka. Hizi nguvu mtajazwaje kama mjaokoka? Ina maana uchumi wako basi utakuwa umeshikwa. Umeokoka miaka nenda rudi, hujawahi jazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hujawahi jaribu kuongea na lugha. Maana lugha inapotajwa kwako unaona ai, ni aibu mtu kwenda kuongea na lugha. Ni vitu tumepewa Bwana, vitumie. Ikishindikana useme tu vimeshindikana. Anza tu vikishindikana. Lakini kuna watu hapo wanaogopa kuongea na lugha. Maana unaona ai, lugha ni machizi fresh. Acha tuendelee kwa chizi fresh, tuendelee kujienjoy na hii lugha. Ni tamu. Kwa sababu wakati mwingine unakuta shetani anataka kusikiza vile unaomba. Anabadilisha lugha mimi. Naenda nayo 1 hour. Amechanganyikiwa. Maana anajua neno la Bwana, anajua kila kitu. Naingia tongues. So unapojazwa, lilia Mungu ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kuchoka kwako kutaanza kuisha. Kenye kinakufanya mpaka ukija asubuhi ushachoka, hujajazwa. Nakwambia ukijazwa nguvu unajipata tu, yani kama ushailewa. Unasikia ndio basi kinasema lewa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukilewa nguvu za Roho Mtakatifu ndio unaona huyu dada mbona anakaa kama anaangukaga. Amelewa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lewa nguvu za Roho Mtakatifu ili Mungu akusaidie. Tumeona kwamba ni vitu vya kiroho. Na nimesema ninamalizia hapa. Nisema kama hujapewa kitu katika ulimwengu wa roho, kama hujapewa hiyo biashara katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho you have to fight. Ndio Biblia inasema kwamba walio na nguvu ndio watakaoteka. Ufalme wa mbinguni wa Mungu, ufalme wa Mungu unatekwa na kwa nguvu, si ndio? Ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watafanya nini? Watauteka. Unajua kwa nini? Lazima baraka zako zililie katika ulimwengu wa roho. Usikubaliki kutosheka tu hivi hivi. Hujapata, ingia katika ulimwengu wa roho. Fight in the spiritual realm. Mwambie Mungu nikiwa nimejaa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ama sema na kwa nguvu za Roho Mtakatifu navunja hii roho ambayo inatatiza nisiende na baraka. Kwa nguvu, ukishasema kwa nguvu za Roho Mtakatifu, basi inatawanya. Si unaona vile maombi yako unaomba kawaida? Baba naomba ubariki. Na kupiga kwa moto Roho Mtakatifu. Wewe nguvu wa laana ya umaskini. Na kupiga. Unapompiga, ujue umempiga wapi? Labda umemkata shingo. Kupiga ni kupiga. Na kuondoa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. With the power of the Holy Spirit. Achilia lango langu la uchumi. Achilia lango langu la ndoa. Achilia lango langu sijui la nini. Shh. Kwa hivyo deal na mambo ya kiroho. Uchumi wako umeshikwa kiroho ndugu, dada. Uchumi wako umeshikwa kiroho. Utoe katika ulimwengu wa roho ukuje uone kwa macho. Ni lazima nguvu za Roho Mtakatifu zifanye kazi ndani ya huo uchumi wako. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kwa hivyo unapotoka hapa, kando na kuwa kwamba unajilaumu kutolea Mungu, hujawahi mtolea Mungu maana hata hujajazwa. Ndio ache kudanganya. Kwani siuone Anania? Hebu nimalize na hiyo Acts chapter 5 verse 5. Uone vile nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi. Hebu tuone Acts hiyo imenikujia sasa hivi. Ikiwa si hiyo tatafuta tu, hakuna shida. Mimi pia siko mbinguni, sijaandika Biblia. Ilikuwa inspired na watu walio Anania mlango Acts chapter 5 verse 5, I think so.
Ama 1. Hebu angalia tuone kama hiyo inaweza tupatia 1. Yeah. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akihifadhi kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni mwa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Unajua kwa nini Petro anakuwa na ujasiri wa kusema hivyo? Alijua kwamba amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tuendelee. Anania aliposikia maneno haya akageuka, akaanguka. Tusigeuka. Anania aliposikia maneno haya akaanguka, pu, akafa. Hiyo pu mimi nimeongeza. Unajua kuna watu walikuwa wamelala, Mungu anataka kuamke. Kwa hivyo usije ukasema pu, pu ni yangu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Unajua kwa nini hofu haiko kwa Mungu kanisani? Ni kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu wa kufunua dhambi. Tunakaa na mchawi hapa anatufungia maendeleo. Ni ule ambao tulikuwa nayo pale kwetu anakojolea msaru, hatumuondoi maana tujajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anania mazee ameuza kiwanja. Akaweka siri na mke wake. Mazee kitu iko so interesting. Hai mazee Anania namhurumia. Pole mama. Kuti nafa janguka. Ani mtoto tu, usijali. Lakini unaona vile siri zilitoboka hapo. Anaulizwa, mbona unamdanganya Roho Mtakatifu? Petro alijuaje? Ni nguvu za Roho Mtakatifu. Hata ukiwa ujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wale ambao tuko na teenagers, unajua nguvu za Roho Mtakatifu zinaweza kuambia mtoto anafanya nini? Yes, naona wazazi tunaendelea pamoja. Hata afanye wapi? Eti nafikiri anakuficha. Vile nitakuja kwa meza yako hujui. Sasa ingine unaona tu vile anarukaruka na kudanganya. Unajua kwa sababu gani? Uko mbele, uko na nguvu za Roho Mtakatifu. Ha, unajua mama, hata madhe, wewe sijui nini. Ushaongozwa. Na nikamwambia anatoa macho. Unajua kuna wale wanatoa macho, mami. Uongo. Anatolea macho. Na Anania naye anaambiwa kwamba wewe umenidanganya. Ilikuwa kitambo wakati wa kanisa la kwanza. Unaposoma Acts chapter verse 2 verse 42 na kuendelea, walikuwa vitu vyao wanagawanya shirika. Haiko kama leo eti Pastor Masi akiuza kiwanja chake anatoa fungu la 10 apeleke kwa Pastor Charles. Ilikuwa vyote unaleta. Sasa mwenzako alipouza, akaona pesa nyingi ya land. Unajua pesa ya land bwana, hiyo inakujaga ni pesa nzuri, si ya kuuza sukuma wiki. Nani akasema isipeleki yote. We, nguvu za Roho Mtakatifu nani zilimfunua? Anaulizwa Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo nani? Kumwambia muongo nani? Roho. So hata hakumwambia uongo Petro, alimwambia Roho. So Roho anafunua. Kwa nini unahifadhi uongo huo, kumwambia Roho Mtakatifu uongo na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Hiyo sehemu ya kiwanja ulikuwa ulete wapi? Kwa miguu ya mtume. Lakini angalia vile umeficha kwa siri. So Roho Mtakatifu mpendwa, ukiwa naye hata ndio atakuongoza kubuni. Atakuongoza ni wapi pa kuweka biashara, pa kuweka hiyo kazi unataka kufanya. Hutakuwa unakoniwa. Mungu atusaidie ili uchumi wetu ubadilike katika jina la Yesu. Na nakuombea kwa jina la Baba na la Mwana, ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako.